Tukiwa katika kusherehekea sikukuu ya Eid el-Fitri na leo ikiwa ni siku ya Idi pili baada ya jana Idi mosi, msanii na CEO wa Konde Music Worldwide Harmonize kupitia Insta story yake ametuelekeza na kutuambia na kutudokezea kuhusiana na ujio wa gari nyingine mpya ambayo anamzawadia Kajala, ambapo kuna maneno yanasema kwamba tayari wamesharudiana lakini hawajataka tu kuweka wazi na wote bado hawajathibitisha kwamba tayari wamerudiana. Lakini hili hapa kupitia kwenye Insta story ya Harmonize kwamba anasema kwamba kuna gari nyingine mpya inakuja na itakuwa ni kwa ajili ya Kajala baada ya ile ya kwanza ambayo aliposti, lakini hatujajua kwamba Kajala alipokea ama vipi.
Okay.
Kwako Lanka, hili swala la Harmonize kusema kwamba kuna gari nyingine inakuja special kwa ajili ya Kajala inaweza ikawa ni kithibitisho kwamba hapo tunaweza tukaunganisha dot kwamba wawili hao tayari wamerudiana.
Kwanza kama gari ya kwanza ingekuwa imeshapokelewa na Kajala, kama Kajala angeshaipokea gari ya kwanza, sidhani kama ingekuwepo pale kwenye nilia parking ya Harmonize. Of course ukitazama ile video unaona ni nyumbani kwake Harmonize pale. Kwa hiyo sidhani kama au wamesharudiana walikuwepo pamoja.
Labda walisharudiana wako pamoja ndani na ndio maana gari pale inaonekana.
Hatuwezi kusema hivyo kwa sababu halijathibitishwa. So sidhani kama itakuwa ni sahihi si tukithibitisha hilo. Na tuseme tu Kajala hajalipokea hilo gari kwa sababu hajaonyesha sehemu yoyote kwamba amelipokea au ameliongelea. Tunaona since day one Harmonize ameanza vurugu zake Insta story, Instagram, si wapi.
Kwenye mabango yale nini.
Kwenye mabango hatujai kuona sehemu yoyote Kajala akiwa amezungumza chochote kile, haja react kitu chochote kile. So sidhani kama amepokea, au kama amepokea hajathibitisha hilo, hatuwezi kuthibitisha mpaka alithibitishe. Ananunua gari ya pili sasa hivi.
Na kuna kipindi wakati anaachia wimbo wake huu recently, yes, alisema kwamba baada ya ule wimbo hatomzungumzia tena Kajala, na uliniambia kwamba huyu bwana ataongea tu.
Unakumbuka nilikwambia? Umekumbuka? Nilikwambia kwa sababu hata mara ya kwanza alishia kusema hivyo hivyo. Alisema mimi sitozungumzia tena, mimi ndo hivyo na namna gani. Lakini akaendelea akataka kutoa nyimbo ya You. Ule wimbo akasema mimi ndo mwisho la mwanzo. Asiponielewa bana huyu mtoto basi tena. Siongei tena. Nikakwambia kawaida yake huyo atasema lakini baadaye ataliendeleza. You can see. Ameanza tena.
Ameanza tena na kama tuna
Labda sasa amekuja kwa njia tofauti. Hata ukitazama the way ile caption yake ambayo ameiandika pale utaisoma watanielewa. Labda itakuwa tayari. Kwa sababu labda you never know.
Hizi vurugu za Harmonize inawezekana kwa ndo zimeanza upya, maana tulipoa kidogo baada ya kutoa wimbo wake na kusema hatomzungumzia tena, lakini vurugu sasa inawezekana zikaanza tena upya kwenye Insta story kama tunavyomjua Harmonize kuhusiana na Kajala. Lakini kuna watu walisema kwamba huenda labda Harmonize alikuwa tayari kasharudiana na Kajala that time alivyosema kwamba hatomzungumzia wakati anatoa ule wimbo.
Okay. Hatazungumzia tena. Okay.
Sasa sijajua kwamba kwako wewe sasa Lanka unaamini kweli kwamba hawa walikuwa wamesharudiana na ndio maana haya mengine sasa yakawa kidogo changamoto kwamba Harmonize akatoa wimbo akakaa kimya na magari na vitu kama hivyo, na pia baada ya hapo unajua kuna stories zilianza kuzuka kwamba wamerudiana, kuna wambea sasa wamerudiana, wakina Baba Levo wakaanza ku connect dot na vitu kama hivyo.
Okay. Da, inaweza ikawa kwa sababu umeona hata juzi kati kuna picha fulani Kajala aliziposti. Ikawa kama inaonekana amevaa bracelet fulani hivi ambayo watu wakaiconnect na ile ambayo alinunua Harmonize, unajua?
Ya Harmonize.
So vitu vinaweza vikawa ni vingi sana. Alimnunulia Kajala zawadi ya gari Range Rover, tumeiona ipo kwenye parking bado ya nanili ya Harmonize. Hata juzi kati pia tulimwona anaitembelea. Ametoka ameenda gym, alienda naye hilo gari.
Labda walikopo tu, unajua Kajala naye ni mtu wa mazoezi, labda walikopo wote
Ni mtu kwa hiyo ukianza kuconnect dots hapo unaweza ukasema wamerudiana hivi, inakuja na kataa, inakuja na kataa, lakini hatuwezi kuthibitisha kwa sababu wawili hao bado hawajathibitisha of course.
wamerudiana. Hawajarudiana. Yes. Nimsomee mwanafamilia wa Rick Media kwa hiki ambacho amekiandika Harmonize na kwenye Insta story yake. Of course anaonyesha parking yake ya magari na ameandika kama ifuatavyo:
Okay.
Makonde atapata wapi hela ya kumnunulia ama kununulia Range Rover? Anatafuta kiki huyo ili azungumziwe, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba Harmonize labda ni kiki na vitu kama hivyo.
Okay. Yep.
Akaendelea kwa kusema kwamba tell them Kajala number 2 on Friday, the black one from SA, tunalipia ushuru, goma linakuja kupake hapa, so she's going to have two Range.
Okay.
Two Range Rover. Demu wa muuni tu, sio kigogo, Sio kigogo wala nini, na sio mke wa Laiza mchimba madini. I have two VX nyeupe nyeusi, na yeye anaenda kuwa na mbili pia. What a family transport. I just wanna make you expensive mpaka ma ex waanze kukuita bosi, washike na adabu, boss lady Kajala.
Okay.
Sasa Harmonize anaenda anataka kwa sababu yeye ana hizi VX mbili, kwa anataka na pia Kajala awe na hizi VX mbili. Lakini kuna story moja ilishawahi baada ya ile range ya kwanza watu walisema kwamba ni gari sijui ya mke wake Jembe, si gari ya Jembe.
Ya mke wa Jembe ni Jembe na vitu kama hivyo, ya.
Watu walizungumzia na hata katika ile press yake kuzungumzia issue yake ya Afroeast hakutaka kulijibu hilo swali.
Yeah.
Unaweza uka connect hapa kwamba kutotaka kulijibu na yale watu kuzungumza kwamba ni gari ya mke wake Jembe ama gari ya Jembe, inaweza kuwa kuna kaukweli kidogo hapa.
Unajua kitu ambacho kinakuja kutokea, kila mtu anakuwaga na maoni yake mzee. Yani kila mtu anakuwaga na fikra zake na maoni yake na the way anavyokipokea kitu na kukizungumzia. Sasa huwezi kuzuia mtu kusema bana hii gari ya mke wa Jembe ni Jembe au sio ya kwake. As long as Harmonize amesema amemnunulia Kajala, inabidi tumfuate muhusika, si ndio? Wewe hujawahi kuona mke wa Jembe ni Jembe akitembelea hilo gari?
Na kwanza simjui kabisa.
Unaona? Huyo Jembe ni Jembe mwenyewe hajawahi kuthibitisha sehemu yoyote kwamba hii gari ni ya mke wa fulani, ya mke wangu, si unajua? Kwa hiyo sasa wabongo tuna tabia hiyo, yani tabia hiyo tunayo, lakini as long as jamaa akasema kwamba amemnunulia, tuipokee hivyo, na tumeona hadi kwenye parking yake pale hiyo gari ipo.
Gari ya pili tunaweza tukategemea gari nyingine ya tatu kwa Kajala kama Kajala atakuwa bado hawajarudiana na Kajala hajaonyesha respond yote, huenda Harmonize akaendeleza hizi zawadi za magari.
Kwa hiyo system Kajala asingerudi kama ndo msamaha ndo style hiyo, angechelewa chelewa kwanza.
Angepoa kwanza, huenda zingeongezeka.
Apokee zawadi. Lakini jamaa anaona anapiga pale pale kwa sababu miongoni mwa magari pendwa ya Kajala nishawahi kumsikia anazungumzia ni pamoja na hiyo Range.
Range. Lakini unajua tukija
Hata bracelets, sijui cheni, pete, sijui nini, anapenda sana dhahabu, dhahabu nini.
Yes, za gold.
Unaona jamaa anagusa pale pale. Anapiga pale pale kwenye mshono.
Lakini tukiacha na hizi kusema labda sijui Harmonize anatafuta stunt na vitu kama hivyo. Unajua Harmonize ni msanii mkubwa. Yaani of course kwamba hata kama asipofanya kitu chochote, akitoa wimbo unaenda, akifanya project inafahamika.
Yeah.
Na haya mambo anayoyafanya ni very expensive, kununua gari, kuagizia kutoka SOUTH AFRIKA. Ni kitu ambacho unaona kabisa kwamba ni mtu kwamba anamaanisha kitu.
Yes.
Sidhani kama itakuwa eti kwamba ni stunt mtu kwamba aingie gharama katika hivi vitu vyote, kutengeneza mabango, kununua zile bracelet za gold, kuagizia magari, zote ziwe ni stunt serious.
Kajipanga yani kufanya kitu, yeah. Yep. Unajua nikwambie kitu kimoja. Tension kwa mastaa inatafutwa kwa njia yoyote ile. Alafu you never know, labda the way anafanya hivyo anatoa hela, labda kuna kampuni itakuja kumnunulia. Hapa kuna kitu anataka kukitangaza baadaye. You never know mzee.
Never, yes.
Najua unatakiwa utoe hela upate hela. Ndio inavyokuaga.
Upate hela.
Mimi sishangai kama ni, yani sishangai kama baadaye itakuja kusikia bana vyote vile ilikuwa ni kiki. Sishangai mimi kwa sababu unatakiwa utoe kitu upate kitu, ehe.
Kitu.
Hata mastaa baadhi tunaonaga unakuta wana kwenye peji zao za Instagram labda wanatangaza biashara za watu bure kabisa. Si umenielewa? Hiyo ni kwa sababu gani? Leo hii mimi nimetangaza biashara ya kwako bure. Kesho kuna mtu nje ataniona, labda Mo kaniona. Si umeelewa vizuri? Anaona huyu mshikaji mapokeo ya biashara huyu jamaa anayotangaza ni kubwa. Hawezi kujua kama mimi natangaza bure. Kwa hiyo atakuja tufanyeje?
Atataka tufanye kazi.
Aingize mtonyo, tufanye naye biashara. Umenielewa? Kwa hiyo unatoa kitu upate kitu ya.
Upate kitu. Yes, tumwachie uwanja na nafasi mwanafamilia wa Rick Media kwa hiki ambacho Harmonize anatarajia kukifanya. Ameagizia gari kutoka SOUTH AFRIKA special kwa ajili ya Kajala. Mwanafamilia wa Rick Media, nini ambacho unaweza ukakizungumza? Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles, nilikuwa na Lanka Ting.